Kangu,
Naam dada.
kwani kipi kilichokuta mpaka nimekuta kwenye hali ile?
Ah, wewe acha tu dada. Ni story ndefu sana.
Yaani afu nimeshangaa nimekukuta umezungukwa na watu afu bila msaada wote. Pole sana.
Asante dadangu. Ni matatizo tu ndio amenipelekea mpaka mimi kwa hivi. Mimi na familia yangu na mke wangu na mwanangu. Ila matatizo ndio amenipelekea mpaka mimi nakuta nikutana.
Mjomba, muda mrefu hatujawasiliana, lakini nikaona nije kutembelea na kuja kuangalia mazingira kama tulivyozungumza au kama tulivyopanga, lakini ninachokushangaa huwa hubadiliki.
Ndio mjomba.
Toka marehemu dadangu kufariki, ili eneo lipo hivi hivi.
Kweli mjomba, lakini maisha mjomba.
Ukisema maisha kila siku ndo hivyo hivyo tu, hakuna kitu chobadilika. Inachotakiwa hapa uongeze hata chumba kimoja. Sisi tukitoka Dar es Salaam tukija hapa tuje kutafuta sehemu ya kulala tulale. Sasa tukija hapa una chumba chako tu kimoja, una maana hutaki wageni? Pia na wewe mwenyewe una familia kubwa, watoto wanazaliwa, sasa watalala wapi? Au uza hapa na mimi niambulie, kwa sababu mali ya dada yangu niambulie, uje mjini nikutafutie eneo ujenge, maisha mengine yaendelee. Na huyu mjukuu wangu yuko wapi?
Yeye bado hajarudi kwa shule.
Nimekuja nilikuwa nimemiss kweli kweli, nionane naye tuzungumze, tuyapange.
Na mjomba wewe atakipanga nini? Utapanga nini wewe tujue?
Wewe kidato cha pili unauliza mtu anakipanga nini? Unamdharau mwanao?
Kwa vile mtu chake siwezi kukubisha.
Hayo ndio maneno. Sasa mimi bwana kwenda Mwalusembe na shamba langu naenda kuliona pale.
Ndio mjomba.
Mungu akipenda tutawasiliana. Na kuna koti hapa, hii utampa mjukuu wangu. Usitumie wewe.
Hamna.
Eh?
Hamna, situmii.
Mpe nani?
Mjukuu wako.
Basi wewe baba, kama tulivyozungumza, uje Dar es Salaam, ongea na mkeo, uje kule tubadilike kidogo.
Sawa mjomba.
Umenielewa?
Nimekuelewa mjomba.
Usikose.
Wala sikosi mjomba, mimi nitajitahidi sana hiyo.
Ongea na mkeo.
Nitaongea naye.
Nimekwisha.
Naye mjomba sana. Maisha haya. Oh, mke wangu karibu.
Vipi tena? Mbona
Mke wangu we hacha tu, wenyewe wanasemaga mgeni njoo mwenyeji ashibe. Kaa kwanza mke wangu.
Nakishangaa kwanza stuli inaonekana kabisa kwamba kuna mtu alikuwepo hapa.
Wenyewe anakuambiaje? Mgeni njoo mwenyeji ashibe. Unaona?
10,000. Haya, mgeni gani huyo jamani alota neema hiyo saizi?
Kaka shamba kwa muda wote. Bwana hapa amekuja mjomba.
Mjomba?
Eh.
Mume wangu, sasa mbona umemruhusu ondoke mimi sijafika?
Hamna, yeye mwenyewe kutokana na muda wake na mazingira yake mwenyewe safari zake ndo ameniaga, amesema anaelekea Mwalusembe, kwa hiyo hatuweza kukaa sana. Nilimwambia kweli akusudia angalau asubirie chakula, akisema tu chakula.
Basi sawa, huko alikotoka lakini kwema.
Nashukuru Mungu kasema wote hawajambo, wote wazima. Ila mke wangu, naomba unisikilize kwa makini sana. Mjomba amekuja, lakini katika ujaji wake abia kunaambia hivi, anahitaji mimi niende mjini.
Hapo ndo ulipoharibu mada yenyewe yote.
Kwa nini mke wangu?
Mjini tena mume wangu.
Miliki mume wangu mjini palipo na mambo mengi.
Yeye alichoniambia mjomba mimi naona kizuri tu, kwa sababu amesema kule kuna kazi. Ende nikafanye kazi. Kwa hiyo nikaangalia mazingira, nitapokuwa nimeyazoea, nitaifuata familia yangu tukaishi wote kule.
Ngoja nielewa. Mimi sizungumzii kwamba yule sio atakufanya kitu gani, si ndugu yako yule. Nazungumzia miliki mume wangu, mjini pana mambo mengi, mjini pana vishawishi vingi.
Sawa, hilo najua mke wangu. Lakini kwa mjomba ninavyomfahamu mimi, hawezi kutubadilikia. Yaani hawezi kubadilika. Ninavyomjua mjomba na familia yake, tutaishi kwa amani tu.
Hapo ndo utakuja kutoka hapa. Sisi sasa hivi tunaishi kwa amani hapa. Maisha yetu yanaonekana ya kawaida, mabaya, mabovu ya kuchoka, lakini tunaishi kwa amani, tunaishi kwa upendo. Utatoka hapa umeenda mjini, umefika huko mambo mengi, nakuja siku mbili tatu, je, miaka inakatika.
Sasa nimeshajua mke wangu sehemu gani ulipo. Labda kama unakumbuka siku moja uliwahi kuniambia, bwana mume wangu unakuwa mtu wa kupiga piga kelele tu kila wakati. Sawa? Lakini kama unakumbuka nilitengeneza ile nyimbo kwa niaba yako. Na nilikwambia kama godoro wewe tandiko, bila ya wewe siwezi pendeza, nivumilie wangu msoto, mpenzi wangu usije sarenda, hali yangu ya mkunga lakini nishakupenda, kisambue kula tembele hata mlenda. Baby, naanzaje kukusaliti na wakati wewe ndo godoro langu, Wewe ndo tandiko langu.
Maneno hayo. Hamchelewi, mnacheka usiku, asubuhi karatasi tatu zinakuhusu.
Hakuna kitu kama hicho. Labda kama unakumbuka kwa kumalizia, nilisema hivi: baby, unavyonipenda mimi mwenyewe naringa, siku sipokuona moyo wangu unadunda, penzi letu lidumu kwenye ndoa yetu, mimi ni baba wewe ni mama, si kwa raha zetu. Naanzaje kusaliti mpenzi?
Haina shida, mimi nakuelewa. Mwanangu hajarudi tu.
Bado hajarudi.
Neema siku hizi anachelewa kutoka shule. Si sawa.
Labda sijajua, sio kama anajiandaa na mitihani sijui.
Ngoja basi mimi niandae chakula kabisa.
Yaani umefanya la maana sana. Nasikia jamaa anacheza dance huko.
Haya sawa. Niende nao ndani.
Wanawake wana.
Mjomba,
Naam mjomba.
cha kwanza umekuja siku nzuri sana. Familia yote ipo nyumbani. Kukosa kuwa umeniambia una mke, basi ningekupa jiko lile. Kwa sababu kwa mjomba hakuna ulisi. Utalisi nini kwangu?
Hamna cha polisi.
Nyumba ulisi, ulisi chochote, wala gari ulisi. Kwa hiyo ukichukua mke ukioa ndo umeambulia kwa mjomba bwana. Wewe unalionaje?
Ungepaweza?
Kakataa?
Tena bwana angesema aka mdomo ndo peke yake. Na hivi kabisa.
Ala. Sasa wewe una tatizo gani? Hana tabu mwanangu, hana tabu.
Ungeweza maisha yako. Unamsikia? Tena sasa umeona bwana ingatana mdomo peke yake. Na hapo kabisa.
Wewe mwenyewe unajishusha. Mimi nakupigia debe baba mkwe. Wewe tena shida kitu gani? Mama watoto. Unaonaje tukimpa mwanetu?
Cheupe.
Lakini vipi wajukuu zangu maendeleo yao?
Nashukuru Mungu nimwache wazima. Ila nimwacha katika hali mbaya sana. Sio kama wanaumwa, ila nimwacha katika majonzi makubwa kweli. Yaani laiti ningejua bora ningeondoka siku ambazo yuko shule, lakini nimeondoka siku za weekend yuko nyumbani pale. Amelia sana Neema. Amesababisha mpaka mamake akawa analia. Yaani kwa vile nimeshindwa kuivunja hii safari tunakuja leo, kwa sababu nikiangalia tayari shaka promise na mjomba na ni lazima leo nitoke nije huku. Lakini kama ingekuwa ni safari tu ya kawaida hivi, nisingetoka. Kwa kweli yani familia yangu nimeacha baba yake kweli. Wana simanzi sana.
Hilo litakuisha. Sawa, lakini muombe Mungu.
Ndio.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa sawa.
Hebu muandalieni juisi anywe.
Mimi mjomba?
Ndio.
Yaani mjomba, kwanza kitendo cha kufika hapa kuonana na shangazi yangu binamu yangu, wewe mjomba, na kujua ndo hapa nimeshafika nilipokuwa nakwenda. Yaani moyo wangu tayari kile kiu chote kimeshakata. Yaani hapa nafurahi, nashukuru, na kwa vile nipo najua nitakunywa tu kila siku, wala usihofu kabisa.
Au ndo namuogopa kumtumia?
Mjomba, hamna, hamna, hamna.
Bwana mletee.
Ni yaani moyo wangu tu wenyewe tayari umeshalizika. Yaani hamna shida. Wala si.
Hata maji basi.
Labda maji akaniletea.
Huyu mwenzio mama mtu kazoea kubanga korosho. Yaani anacholaza kubanga korosho kutafuna. Ah, mjomba.
Na mjomba.
Naona fanya usafi hapa.
Eh, bwana mjomba.
Sasa kama tulivyokubaliana,
Ndio.
nadhani shangazi yako amekupa maelekezo.
Eh.
Unachojisikia kula kula.
Sawa.
Sema hapa unajitegemea tena, unapika mwenyewe, unakula, hakuna shida.
Sawa, hamna shida mjomba.
Vyakula vyote vipo store. Mboga mboga kwenye friji ukifunua haina tatizo.
Hiyo halina shida.
Umeelewa?
Hamna shida.
Lakini usisahau kukata majani ya ng'ombe.
Ah, sawa mjomba, nitakata, hamna shida.
Toroli ipo pale pale ninapoliwekaga.
Na nafahamu.
Umeelewa?
Nimekuelewa sana mjomba.
Mama, mbona unamwangalia? Eh. Umelizika? Wewe ujinga wa kwako. Jomba, baadaye bwana.
Haya bwana mjomba.
Mjomba, baadaye.
Haya bye. Mjomba, kumbe unarudi mapema sana.
Ni kweli kwa siku nyingine narudi mapema, lakini leo kwa sababu hali yangu kidogo sio mzuri.
Unaumwa?
Afya yangu leo na mwili wangu haupo sawa kabisa.
Eh, pole kwa umma.
Asante.
Ila mjomba, dawa amekula.
Dawa nimemeza.
Hapo sawa. Maana wengi sana wavivu kulaga dawa.
Mimi dawa nimemeza.
Mimi mwenyewe ningerudi muda tu hapa. Sema wakati nakata majani kule, kuna mbibi amepita pale, mpaka mwenyewe nikashindwa tena kuvumilia. Ameniomba na kuambia na mzigo wake, mjukuu wangu nisaidie, nipeleke stendi mzigo wangu, nipeleke stendi. Gani nikimwambia, baba mimi nataka niwahi. Akaambia hamna, mimi hata hela nitakupa mzigo wangu. Mpaka akatoa hela. Nikaona hapa tena hapa. Ngoja nimsaidie tu mzee wa watu. Kweli nikabeba mzigo mpaka stendi. Nifika kuna kumbe kuna matoroli mengi tuna kazi yao hiyo. Nikamwacha pale tu nikarudi.
Kwanza umefanya jambo zuri. Umefanya jambo zuri kweli kweli. Na pale barabarani hata wewe ukimaliza kazi yako ya kukatakata majani unaweza ukaamua kuweka pale toroli lako au ukatafuta riziki.
Kweli mjomba eh?
Ukapata 200 300 ya sabuni.
Ndio.
Maisha mengine mjomba akaendelea.
Sasa wale vijana wa pale hawatonitimua pale kuona kama nawafanyia fujo na tilia wingi?
Hata siku moja. Huku tofauti na vijijini. Si umeona matoroli kibao pale?
Eh.
Yaani huku nguvu zako mwenyewe. Watu hawanaga roho mbaya kabisa.
Basi nitalifanyia kazi hilo.
Na mimi wananijua vizuri pale. Sema mjomba fulani huyo, mjomba fulani. Basi maisha yanaendelea.
Ndio. Sawa, nashukuru. Nitafanya hilo zoezi sasa hivi.
Basi sawa.
Haya bwana mjomba. Mimi nitalifanyia kazi, nitajitahidi sana.
Bwana, ngoja mnijipumzikie kidogo hapo. Ona mwili mjomba. Mwili wote.
Mjomba kweli unauma.
Mjomba vipi? Ah. Wewe kachukua chakula tuje kula hapa mjomba.
Ah, mimi mjomba tayari mbona? Mimi nimekula jioni hii. Leo nimechelewa kupika leo. Yaani giza inaingia mimi namalizia kula.
Mume wangu, mimi na wazo moja. Unajua mjomba anapotoka kwenye mihangaiko yake huwa anakuwa amechoka sana. Sasa kwa nini tusimruhusu arudi nyumbani kijijini akachukue familia yake aje hapa? Alafu pia itanisaidia hata sisi wengine tunaotoka kazini tunakuwa tumechoka. Kwa hiyo tutakuta chakula tayari kimeshapikwa. Wewe unasemaje hivyo mume wangu?
Ah? Ukiwa na mwanamke mjomba mwenye akili nyingi, kuna wakati mwingine anakupa mawazo. Wazo hilo mimi nilikuwa sina, lakini umefanya jambo zuri. Sijui yeye mwenyewe kama ataridhika, mimi sina tabu. Unasemaje mjomba?
Mimi hilo mjomba nimelipokea kwa mikono miwili. Tena pia nawashukuru sana. Labda mimi hofu yangu kubwa kuhusu mwanangu tu Neema, kwa sababu Neema anasoma kule. Hapo ndo hofu yangu kubwa hapo.
Yule hilo mimi nitalisimamia, toa hofu. Na swaiba wangu nitazungumza naye, atamfanyia uhamisho yule, utamleta hapa hapa, anasoma hapa na maisha yake atakuwa hapa.
Asante mjomba. Nashukuru sana.
Hiyo haina tabu.
Nashukuru sana. Asanteni sana.
Mume wangu, utakuwa umefanya jambo moja zuri sana. Yaani nimefurahi.
Mimi mjomba wangu, kwa lazima nimsimamie kwa kila kitu.
Najua hilo.
Nikwambie kitu kimoja, wakati yupo nyumbani hapa, utapomaliza majambo yako, wewe si una mkokoteni, unakaa barabarani pale, unajiunga na wenzio, unauza maji. Katokea mtu ana mzigo yake, unambebea, unampelekea stendi kule, maisha yanaendelea. Ili mimi usiniombe hata hela ya sabuni. Haya mambo ya chakula, shangazi yako chakula kipo cha kutosha, na kwa sababu anapika mkeo, hakuna kitu choharibika.
Nimekuelewa mjomba, nashukuru. Nawashukuru sana.
Mume wangu, sio masuala ya sabuni tu. Wakati akipata 200 200 yake itamsaidia hata mpaka kununua vocha ili wasiliane na ndugu zake kijijini.
Una jambo la kuzungumza? Basi kachukue chakula tuje kula.
Hamna mimi shiba kweli. Yaani nimekula jioni hii sasa hivi.
Ah. Mjomba,
Naam mjomba.
kwanza nataka nikutume ukaniangalizie mfanyakazi wangu hapo site. Lakini hata hivyo nilizungumza na yule mwalimu. Nilizungumza naye vizuri kabisa na tukakubaliana, na akanihakikishia mjukuu wangu atapata nafasi, atakuja kusoma huku.
Ah, alhamdulillah, nashukuru sana mjomba.
Kwa hiyo nikaona utapotoka pale site moja kwa moja mfuate mjukuu wangu, na ikiwezekana na mkeo urudi naye hapa.
Nashukuru mjomba. Yaani sijui niseme neno gani mjomba. Yaani sina zawadi ya kukugea.
Ndio.
Yaani mke wangu hataamini macho yake.
Ah, kwanza sio na wasiwasi. Wewe huna mjomba zaidi yangu mimi.
Kweli kabisa.
Kwa lazima nikupende mjomba wangu.
Mimi mjomba nashukuru.
Kwa hiyo kaa kwa kutulia, kila jambo litaenda vizuri. Na mjukuu wangu kwanza nimempatia shule safi, yaani kila kitu kipo hapo hapo, yaani sio shule kama za kuhangaika.
Mimi nimekuelewa sana mjomba. Yaani mjomba nashukuru sana kwa maisha tulikuwa tunaishi. Leo hii nije niambie mjomba amenituma nikufuate tukaishi wote nilipokuwa ni mimi. Yaani hataamini macho yake.
Ah, toa shaka, Mungu yupo Na ipo siku tu hata hapa utahama. Takutafutia na maeneo mengi mimi. Na mashamba mengine wanakaa kaa, wengine hawana hata maana. Kuliko ni mtoto wa dadangu. Si bora ukakae kule tu, nyumba ipo safi. Lakini tu kwa vile mjukuu wangu anakuja, muishi hapa ili na mimi nipate kucheza na mjukuu.
Sawa, nashukuru mjomba.
Umeelewa?
Nashukuru sana kwa hilo.
Basi sawa. Na umo kwenye koti humo. Shika hiyo nauli. Mfuate mjukuu wangu na urudi na mkeo hapa, usinisumbue sumbue tena.
Asante sana mjomba.
Naam.
Asante.
Usiwe na wasiwasi, mimi ndo mjomba wako narubakia.
Hamna mjomba, unajua nini? Nilikuwa nafikiria sana familia yangu. Yaani sina la kuongea zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Na huyo wote ndo tunamuomba. Cha msingi tu unaenda na muda. Usiondoke, lazima upite site.
Siwezi kusahau hilo.
Umeelewa?
Ndio.
Kutoka pale ndo utaendelea na safari zako.
Sawa.
Basi tupo pamoja.
Mimi nashukuru mjomba.
Haya.
Acha mimi niende.
Haya mjomba.
Haya, asante. Alhamdulillah. Basi tena safari za kina mama. Mnafanya nini sasa humu ndani?
Mwanangu, sasa unajua safari yenyewe tena ndo tunaondoka kabisa mjini huko. Kwa maandalizi ya vitu vyetu kubeba. Haya. Funga mlango.
Ah, jamani, bismillah.
Ha, hujasahau kitu chochote kile humo ndani? Ah, so unafika tena kwa mama tumesahau, sio kwamba tunaenda hapo tu parefu. Mjini nako mambo mengi mwanangu. Unaweza kushangaa mnafika huko mnaonekana kituko, nyewe ndio wachafu, wenzenu wote wasafi.
Wewe ni wako bwana mke wangu wewe.
Ah. Sema maneno yangu mjini ndo palivyo.
Amekuwa nafikiri hakuna watu ambao tunafanana maisha na sisi.
Shasema mjini huko.
Mjini ni makazi tu kama watu wengine, wapo maskini, wapo matajiri, wapo design watu tofauti tofauti. Ila kutegemea kule kutokana na mazingira tu, watu wengi wanaoishi kule ni watu ambao wenye nafuu zao. Tofauti na huko wengi tunaishi huko ambao hali ya chini. Ndio tofauti wetu huo tu basi.
Kwa hapa mume wangu tunapanda gari, tukishuka tena tunapanda tena gari nyingine au moja.
Ah, hamna. Yaani pale uzuri pale tukishashuka ni sehemu tu ya kutembea kwa mguu. Sio kusema labda tunapata magari sio nini, hamna.
Haya bwana. Tuombe uzima.
Tutafika salama. Watafurahi. Watafurahi sana.
Kufurahi lazima, sababu mgeni akija nyumbani kwako. Wanasema mgeni nini? Ugeni ni baraka.
Sasa jana kuna kitu tulikiongea tunajiandaa. Sawa. Sasa leo umeamini?
Mpaka tufike kwanza mjini tuone taratibu zenyewe za huko. Si unajua tena sasa hivi maisha yenyewe.
Vipi mama mtu?
Ah, safi tu. Vipi kuhusu wageni?
Mjomba yeye alisema leo atakuja.
Mara ya mwisho ulivyoongea nao walikwambia wako wapi?
Mjomba mzoefu huku, mimi siwatafuti, lakini yeye akasema wakati wote ataingia.
Ilitakiwa uwapigie simu lakini wakujulishe kama wako wapi. Maana ukikaa kimya alafu tutajuaje kama saizi wako wapi?
Mjomba kashapajua tena.
Ngoja.
Eh.
Unaona unazungumza.
Hey, ampi haraka.
Mjomba, karibu mjomba.
Haya, asante Jo.
Karibu sana.
Karibu.
Karibuni.
Haya, asante.
Karibuni jamani. Mara karibu karibu karibu.
Bibi, njoo kukumbatie.
Aziza. Aziza. Lete mkeka
Marahaba, vipi? Simama hapa mjukuu wangu. Nimekumisi kweli kweli.
za leo.
Salama, shikamoo shangazi.
Marahaba, karibuni.
Mama mkwe. Hali yako?
Fanya haraka jamani, tunawasimamisha wageni tena.
Karibuni mkeka. Mimi napenda kukaa na mjukuu wangu karibu. Kaa bibi. Mjomba, mimi nimekwambia nikupe mzigo, umeona?
Wewe umesalimia? Mpaka uambiwe.
Asante mjomba. Mjomba.
Mjomba.
Subiri ninywe maji afu rudishe glasi. Hebu kaa kidogo nikuulize kitu. Mjomba, mara nyingi katika dunia kuna vitu vingi vya tofauti tofauti na kuna changamoto nyingi katika dunia. Hivyo uliwahi mjomba kuchukua kioo kujitazama? Uliwahi kuchukua kioo kujiangalia?
Ndio mjomba.
Ni mwanamke mmoja mrembo sana, na Mwenyezi Mungu kakujalia kakuumba vizuri, yaani Mwafrika kweli kweli, tofauti na wanawake wengine, huku ana kibaka cha Zanzibar, huku ana kibaka cha Kenya, huku ana kibaka cha Nairobi. Wewe ni tofauti sana. Napenda kukwambia nakupenda sana mjomba.